And God bless you all. Thank you. Thank you and God bless you.
Haya, next, Moses.
Bwana asifiwe. Your Excellency, Pastor Dorcas Rigathi, our lovely governor, and the protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Manze msiogope nikitetemeka, sijawahi ongea na hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. The first thing to say ni narudishia Mungu shukurani, because if God was not on our side, manze hatungekuwa tumefika hapa. Na ningeomba nitumie zote, hata Kikuyu mahali itaingiana. Are we okay? Are we okay? Sawa, I'm so proud kusikia ahadi ya wamama amesema yes. Mwathani agocwo. Na I have one song yenye ninapenda. Ati arĩa metagĩrĩra Mwathani, you know, hiyo kitu inakuwa so touching that whoever waits to God, Mungu anamkumbuka. Bwana asifiwe. Sija preach, but I was just giving a clue. And the second thing, Mom, you are so, so, so much, we are so much humbled to be mahali tumefika. Imekuwa mkono, tumekuwa tukipitia challenges. We have been there in villages doing shamba work, and we are so proud that you gave us another chance tukuje tusome, free sponsored na kila kitu tumeangaliwa, that we are here today. That is a great honor that you have proven unto us. We are so proud for you, Mama Boys. There is one thing I know. Mavijana tulikuwa tumesahaulika. Is it true? Si ndio? Tulikuwa tunapita hivyo kijiji unaambiwa ucio mwici wa nguku na ni Kimani. Bwana asifiwe. But to the time that our madam brought this opportunity to us, tumetoka ushago, tumeingia shule. Is that not a good and something to be proud of? Si ni kitu ya kubambika? So madam, mi nasema asante. And to be here, it is a great and a pleasure having you in Nyandarua, mahali kijana kama mimi mwenye hajawahi ongea na mic is mbele ya, mnajua ni nani? Mnajua ni nani? Hadi nilikuwa ninatetemeka, but I guess God ameniwezesha and I'm so proud to have a mom here with us. So mi mom nakwambia asante. Na ni shukrani zenye zinatoka deep down our hearts. I'm representing these guys and I know these guys wako so proud of you, mom. There is one thing I know. Anytime utasaidia mwanadamu kwa hii dunia, God is always rewarding God. Na anasemaga ungihutia muoyo ũmwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasema ungihutia muoyo ũmwe kwa Ngai, Ngai nĩakenaga, si ndio? Na mom ameguza so many hearts here, hawa watu wote, na I know some of us are not, walikuwa wameenda exam. So mom, I'm so proud. Mi nimebambika. Ni vyenye mwanaume, unajua maithori marume makoragwo kũ. So ni vyenye tu we are so emotional. I'm so proud of you, mom. I'm so proud, proud. Yani speaking, sincerely speaking. Hadi manze mahali dada yako akiweza niona sahi, ajua I'm the weakest man. Mimi singewahi weza kuongea na mic. I'm so weak that I cannot. But I guess mom is here. Ameniambia I'm the strongest. Lakini mnaona sina maso, lakini I'm strongest inside, spiritual. So I'm so proud, mom. Mimi nimeshukuru. Together with the team yenye umekuwa nayo, they have been arranging good things. Tuko hapa, mimi nimesimama hapa. Agaye mwenye alikuwa ushago, mimi nilifanya course but sikupata kazi, so I had to go back home nianze scratch, and I guess Mama alinitoa mahali nilikuwa kwa nyumba so stressed. Nilikuwa najiuliza, magae, niko 19, niko 20. Ninaona wazazi wangu wanazeeka. Niko hapo sina nyota, wanasema ilianguka. So unaona, upati mtu wa kukuencourage. So when our madam provided the opportunity, mimi nili encourage na nika embrace. So mom, thank you. May God bless you. Na because Mungu anasema ni mwene dhahabu na fedha ni ciake. God akusaidie. You will be touching not within Nyandarua tu, the whole county and country. And may God bless you. Ningepiga magoti, but Mungu akubariki. Asante. Thank you.
Haya, tumpigie makofi. Ya. Haya, Simon Mogambi. Simon Mogambi. Harakisha Simon Mogambi. Haya, unapokuja ukuje pia na zawadi yako, zawadi yako ikuwe karibu Simon. Haya, zawadi inapokuja tutakupea 1 minute Simon please.
Her Excellency, our Governor, and the Office of the Her Excellency, and my fellow students, good evening. Let me talk in Kikuyu cause okay, ha marĩtwa njĩtagwo Simon Mugambi wa Mathenge. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kwĩ Mwene Nyaga nĩ gũtũhe kanya gaka atũhete. Wa kerĩ nĩ gũcokeria our mom ngatho nĩ ũrĩa ũtwĩkĩire. Twatũire nduma-inĩ twaugaga tũtikona ũtheri, ĩndĩ Ngai ũrĩa ũtũraga igũrũ agĩtũhingũrĩra njĩra, na nĩkĩo twĩ haha tũgĩkwĩra nĩ wega. Na apart from that, I personally nĩ ngũkũreheire kĩheo na ngoro ĩyo ĩmwe kuma ngoro yakwa gĩtina, na ingĩhoya tu ũrũgame ũkĩamũkĩre.
Haya.
Chini kidogo. Gonga mbele msalimie.
Eh?
Mwambie
Haya tu.
wakati still short.
Haya. Haya, asante sana Simon kwa kukumbuka Mama Boys. Si amejaribu sana. Amejaribu sana. Makofi. So, Mama Boys nikimalizia, tuko na 3 DRFs, that is Dorcas Rigathi Foundations. Hapa ndio the main branch 1 inaitwa DRF 1, na tulikuwa na the first cohort ambao walikuwa 159 students na wanaendelea na mtihani ya NITA, imeanza leo. So wanaendelea na mtihani ya NITA. So the courses mama anafunza ni NITA approved courses. Remember the courses wanafanya, they are competency certificates. Course number 1 that tunaoffer hapa ni competency certificate in plumber pipe fitter. Hiyo ni mambo ya plumbing, mambo ya kutengeneza maji, inaenda miezi 3. Then we have the other course which is welding and fabrication. So kwa NITA exam ambayo inaendelea inaitwa competency certificate in welding and fabrication. That is course number 2 that we are offering in DRF number 1, DRF 2 and DRF 3 ambayo iko Ngorano. So wanafunzi ambao wanafanya mtihani kwa saizi ni 159 from DRF 1 and 300 from DRF hapa Ol Kalou hapa chini. So wanaendelea na mtihani saizi. The other course number 3 tuko na electrical wireman. Electrical wireman, that is after that, that is competency certificate in electrical wireman. Then tuko na competency certificate in masonry, mambo ya ujenzi. Mama Boys, umeenda round, umeona different departments ambazo amefanya pale. Ndio kulikuwa na department ya masonry. Pia umeona amejenga kanyumba hapo akiona mambo ya drainage. So hizi course unafunza ziko na connection. Connection where mtu mason anahitaji a plumber, a plumber anahitaji an electrician, an electrician anahitaji a designer, a designer anahitaji a welder to do a complete job. So the other course that we are offering ni mambo ya food production. Food production ni mambo ya kupika, pia hiyo inaitwa competency certificate in food production. The other course that we are offering, Mama Boy.